Ninachojua tu ni kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri dhidi ya mashindano na michezo yote ikiwemo kuwafunga hao jamaa, na tunashukuru kwamba mechi tuliyopita tumewafunga, na mlikuwa mnasema kuhusu parapata na nini, ile wamekatwa ngebe.
Ha?
Ile ni kukata ngebe na kudhihirisha kwamba mpira huwa hauchezwi kwa dhihaka, dharau, kejeli au aina yoyote ya mambo ambayo yanaweza kuathiri upande mwingine kwa matamshi hasi.
Ile inaitwa Poli Milai.
Tunashukuru kwamba determination ya wachezaji wetu ilikuwa nzuri na wameweza kuamua mchezo ule kwa kupata ushindi.
Mipango nyinyi kama viongozi imeshaanza na najua imeshaanza, ikoje hadi sasa kuelekea Jumamosi?
Mipango ya mashindano huwa tunaanza pale mashindano yanapoanza. Tumetoka kwenye round ya kwanza, tumeenda kwenye group stage na sasa tumeingia kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo mipango yetu tunaamini kwamba inaenda sawa na kwa kwenda sawa kwake tunaamini kwamba tutapata matokeo ambayo ni chanya na kuhakikisha kwamba tunavuka hatua hii tuliyokuwepo. Sisi tuko tayari na tunashirikiana na wenzetu wote katika maeneo yote, lakini pia wachezaji nao wana utayari mkubwa kwa sababu Simba ndio yenye wachezaji wengi ambao wana uzoefu mkubwa wa kushiriki mashindano haya kwa kipindi hiki. Kwa hiyo wachezaji wako tayari na maandalizi yanaendelea. Benchi la ufundi liko kazini kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kwenye mechi hii.